Kutoka kaskazini mashariki mwa nchi wamehimizwa na Wizara ya Elimu wasaidie kuwatambua wanafunzi kutoka eneo hilo ambao wanaweza kusomea ualimu ili wajaze mapengo yaliyoachwa na walimu wasio wazawa wa huko ambao waliomba kuhamishwa kutokana na hali mbaya ya usalama.
Wakati huo huo, walimu ambao ni wazawa wa kaskazini mashariki wanaofunza katika maeneo mengine ya nchi na wangependa kuhudumu katika kaunti zao za nyumbani wameombwa wawasilishe maombi yao kwa tume ya kuajiri walimu TSC. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Kikao hiki kilisubiriwa na wengi, hasa wakazi na viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa nchi. Sababu ikiwa ni hali ya elimu ambayo kwa sasa iko njia panda.
Viongozi kutoka tume ya kuajiri walimu TSC walisema kuwa walimu wote ambao waliomba kuhamishwa kutoka sehemu ya kaskazini mashariki mwa nchi walisema kuwa wangependa kuondoka kutokana na hali mbaya ya usalama.
For the past 5 years, the Commission has had to bury approximately 42 young, vibrant and energetic teachers. Whenever we have these teachers come to the TSC headquarters here in Nairobi, and they come en masse, the TSC is left alone to handle this issue. And all the teachers want is to be posted in areas where there is security. They do not say that they want to go back to their counties.
And also to ask the members in the affected areas to help us encourage and identify some of these people that are available that are not in the teaching profession, whom we can take like yesterday.
Do not also allow teachers, the locals, to transfer out of Northeastern for this case. For this case, because if you are still going to allow the locals to transfer out again, plus the non-locals, you are worsening the situation.
Wakazi wa kaskazini mashariki mwa nchi wameombwa watoe habari wanapopata fununu za mipango ya mashambulizi.
Even the attack of those teachers, it's only the non-local teachers who are not aware about that attack. The students themselves and the other teachers, during the material time of the attack, they were absent.
Suluhisho lingine linalofikiriwa na serikali ni kuwasihi wanafunzi 4,000 waliopata C mwaka uliopita waende wajifunze ualimu. Sharon Baranga, NTV.